Pigeni makofi anapoleta neno la Bwana. Pigeni makofi mpaka wakati atafika mahali hapa. Amen. Asante. Haya, tufunge macho sisi wote tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu ishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako ni wakati na majira haya tukisema ni asante. Asante Mfalme, ni kwa wakati huu, kipindi hiki Mfalme, tunaenda kupokea neno lako, chakula chako cha uzima Mfalme. Wacha Bwana ukatupe masikio tukasikie na kutenda kwa uhakika wako. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amen.
Amen. Praise God. Praise God. Praise God again. Kwa majina ninaitwa Urslah Juma. I'm a born again Christian and I am nature's greatest miracle. So I'm not married, and in future, Mungu akipenda, I'll be married to a male person. So today our theme is Take It to the Lord. Our theme is Take It to the Lord. And we're going to read our Bible from the book of 2 Kings, chapter 19, verse 14. 2 Kings 19:14. Hezekiah received the letter from the messengers and read it. Then he went up to the temple of the Lord and spread it out before the Lord. 15. And Hezekiah prayed to the Lord, O God, God of Israel, enthroned between the cherubim, you alone are God over all the kingdoms of the earth. You have made heaven and earth. Okay, this is the story of a certain king, that is King Hezekiah. He was the king of Judah. And kule kitambo kulikuwa na vita baina ya nations and nations. So we are being told that Hezekiah received a letter. This was not just a letter, but it was a letter to mock God. It was a letter that the king of the Assyrians sent him the letter, and it stated that unajifanya you're praying to God. I've put down all the nations who claim that they have their God. So who are you? And this letter, Hezekiah didn't hesitate to take it to the temple. I just want you to ask yourself, okay, I just want you to ask yourself that wewe ukipata barua ama ukipata criticism as a Christian, unaipeleka wapi? As Hezekiah took it to the Lord, aliipeleka kwa Mungu. Hakuipeleka kwa wanadamu barua hiyo, akaipeleka kwenye temple. Wewe vita kidogo ushakimbia kwa waganga. Vita kidogo ushaenda kuambia marafiki zako. No, as a Christian, someone who knows God, unapaswa kuipeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Unapaswa kuambia Mungu yale ambayo unapitia. Then kuna changamoto sisi kama Wakristo tunapitia. Tukishapelekea Mungu, we expect him to do it immediately, to instantly give us the answer. Now, let us go to the book of John. John chapter 11. Natumai kila mmoja anaufahamu. Ni hadithi kuhusu Lazarus. The man known as Lazarus. John chapter 11. Nitasoma haraka kwa sababu ya wakati. A man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sisters sent word to Jesus, "Lord, The one you love is sick. Bakia hapo. When the sisters, Lazarus alipokuwa mgonjwa, dada zake walipelekea hiyo barua nani? Jesus. Why are we failing as Christians? Kwa nini tunabeba barua zetu tunawapelekea wanadamu? Mwishowe wanadamu wanakuja kutuchekelea, tunaanza kuwa chukizo kwao, tunaanza kuchukia kanisani. We are supposed to take it to only one man, the author of your story. The author of your story, mwanzilishi wa maisha yako, mwandishi wa maisha yako, na ni Mungu. Tunaelewana? Yes, tuache kuwakimbilia wanadamu. Tuache kutegemea wanadamu. Hata pasta ni mwanadamu, pia ana za kwake. Sijasema msimpelekee maelezo, anaweza kuguide 1 2 3, but your first priority akuwe God, akuwe Jesus. Let's make Jesus our first priority. Because Lazaro alipogonjeka hawakupelekea the Pharisees and the Sadducees, walipelekea nani? Yesu. We as Christians tunapaswa kupelekea mambo yetu kwa Mungu Baba aliye mbinguni. Haijalishi shida yako inakaa aje, haijalishi wanadamu watasema nini, lakini shida zetu tunapaswa kumpelekea Mungu. Let's continue. When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Una changamoto katika maisha yako. Wewe kama Mkristo umempelekea Mungu. Hata Mungu pia anayaona yale ambayo unapitia. That's why Jesus anasema, and it will not end in death. We all know that iliishia wapi? Si Lazaro aliend up kukufa. I just want to tell you something, that delay is not denial. Hata kama imechukua muda, kuna wakati ambao Bwana Mungu atakutendea. Amen? Sasa inasema kwamba it is for God's glory so that God's Son may be glorified through it. Unapitia changamoto hiyo, ndiposa Mungu ajitwalie utukufu. One day it will be a testimony. Utakuja kuambia watu, mimi Ursula enyewe hapo nilipitia. Enyewe hapo nilipitia, lakini nilipompelekea Mungu alinionekania. It is all for his glory to be seen. You're not passing through that temptation ati ndo sijui Mungu anakuchukia. No, he sees. Just the same way Jesus saw that Lazarus was sick na akasema kuwa haitaishia kaburini. It was all for God's glory. Tumeelewana? Next. Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Yet when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days. Bakia hapo. Yesu alikuwa rafiki wa karibu sana wa Lazaro. Whereby wewe ukimwambia rafiki yako shida, what do you expect? Akuje immediately, si ndio? But hapa Yesu hakukuja immediately. Alifanya nini? In fact, alipanga safari 2 days. Akaenda, I think it is Judea. When he heard that Lazarus was sick, 6. Yeah, let us go back to Judea. When he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days. Umebeba barua yako, umempelekea Yesu. For instance, you are a believer, you are a true worshiper. You come to church, you do everything. Your ways are righteous, but at the end of the day, Jesus delays for how many days? 2 more days. What do we do as Christians? We end up sinning. By the way, I don't call that sinning. I don't call that sinning. I usually call it rebellion. Because we as Christians, we know what is right and what is wrong. But what do we do? Huwa tuna end up kuingia kwa hiyo sin, all in the name of tutaomba msamaha tusamehe. That is rebellious. You as a married woman, you know very well that adultery is not accepted. What do you do? Suna cheat, akupatie kidogo. Christians, youth, I'm sorry to say this.
Wasichana na wababa, we know very well that a married man hatupaswi kukuwa na yeye. But what do we do? Sijui anakupatia pesa. Sijui anakupatia pesa. You're supposed to go with him. At least upate pesa. That is not sin. That is being rebellious. Na inafika mahali in Romans Mungu anatuambia kuwa hata anachoka na sisi. Manake tunajua ukweli. Kwanza kuna watu watachomwa sana kama Wakristo. Nyinyi hata moto wetu utakuwa more fire. Itakuwa double. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe si unajua maarifa? Mbona unaangamia? That is being rebellious. Just because Jesus has delayed for only 2 days, you can't wait. You can't wait for only 2 days. You end up being rebellious. You end up sinning. Unaanza kublame Mungu. Si ati Mungu haoni hizo shida, anaziona. And one thing I know is that hajai kosa plan na maisha yako. Hajawahi kosa plan na maisha yako. Let's continue. Then he said to his disciples, let us go back to Judea. Can you imagine? Jesus and Lazarus ni mabeshte ile yenye akisikia tu Lazaro ni mgonjwa, anafaa kufanya nini? Kuamka aende akamwone rafiki yake. But he delayed. And that is why I say delay has never been denial. Kucheleweshwa haimaanishi hakuji. Haimaanishi muujiza wako utaupata. Haimaanishi hautapona. Kwa sababu umechelewa, amechelewa tu kidogo, you end up sinning. 8. But Rabbi, they said a short while ago, the Jews tried to stone you, and yet you're going back there. 9. Jesus answered, are there not 12 hours of daylight? A man who walks by day will not stumble. A man who walks by day will not stumble. I have a very simple question. Klabu zinafunguliwa saa ngapi? Asubuhi? Usiku. Prostitutes wanajiuza saa ngapi? Usiku. As a Christian, kama unajua unafanya kilicho sawa, it means you're doing it daylight. Mchana kama kila mmoja anafanya nini? Anakutazama. Lakini kama unajua kuna kila ambacho unajificha. Mimi sijaona mtu akienda kwa mganga mchana. In fact, hata wachilia nywele hiyo siku atavaa hadi mask. Ufikiria ako na homa. Kwa nini? Because you know you are not doing the right thing, and I call that being rebellious. Hapo tu ni wewe umekataa kujua ukweli, ni wewe umekataa tu kufanya what is right, simply because he has only delayed for how many days? Let's continue. It is when he walks by night that he stumbles, for he has no light. After he had said this, he went on to tell them, our friend Lazarus has fallen asleep. What happened to Lazarus? He died. As a friend, si ange alikuwa na uwezo wa kuenda kumponya kabla akufe. But he delayed just because ndo utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. For he told the people that Lazarus has fallen asleep, but they did not understand. Hawakuelewa fallen asleep. Si utamwamsha tu, si ataamka tu juu amelala. Yeah? Hiyo shida kumbe hata haikuwa kubwa, ilikuwa tu homa kidogo, ataamka tu, ataamka tu. But in real sense, Lazaro alikuwa amekufa. His disciples replied, Lord, if he sleeps, he will get better. Jesus had been speaking of his death, but his disciples thought he meant natural sleep. 14. So then he told them plainly, Lazarus is dead. And for your sake, I am glad I was not there, so that you may believe. But let us go to him. Yesu, in fact, huu ni rafiki wa aina gani anafurahia ati juu umeanguka, umekufa? Huu ni rafiki wa aina gani umeenda kuelezea shida zako, alafu anafurahia mume wako amekuacha?
This was because Jesus wanted them to believe that there is a true man of God, that there is a resurrector of life. He says that I am the way. Mimi ndiyo njia ya ukweli, ya uzima. Yeye ndio njia katika hiyo hali yako. Mimi sijui unapitia nini. But take that letter. Chukua barua hiyo wapeleke. Haijalishi wanakuambia kila siku asubuhi unaamka unakuja kanisa morning glory, si unachokanga? He, mimi niache blanketi ati juu ninaenda kanisa, mimi siwezi. Haijalishi unapanguza viti. My friend, my brother, my sister, delay has never been denial. Tuendelee. Then Thomas, called Didymus, said to the rest of the disciples, "Let us also go that we may die with him." 17. On his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. Yani, lakini huyu Yesu pia adelay siku 2, amaliza alafu akuje 4 days later. How many days are those? 6. Yani wiki nzima. Huyu ni rafiki wa aina gani? Kama sisi wa Kristo, si wewe ni msaliti? Si wewe unamcut off? Asunaachana na mambo yake. Yani achelewe, aambiwe uko hospitali unakufa, achelewe siku 2 tena. Alafu sasa umekufa umeoza, ndio anakuja kuonekana. Yani inamaanisha hata mazishi yako hakukuja. What do you do as a Christian? Tuambiane ukweli. Unamcut off a fake friend, si ndio? Gen Z, status hatupumui. Fake friends. Cut them off. Those who don't sijui do what. Hadi unamtafutia wimbo, unamwekea huko social media. I hate friends. I would rather stand alone. I would walk alone. In this journey you are all alone. You are born alone and you will die alone. My friend, delay has never been denial. And he is the only true friend. Mimi utaniambia nitachoka na shida zako. Nitatoka hapa nitaenda nikusengenye na sister yangu kwa nyumba, na sister yangu pale. Tutakusengenya. But there is only one friend. One friend. Usiaichoka kupiga magoti, usiaichoka kuamka usiku, usiaichoka kupeleka hiyo barua kwa Mungu. Haijalishi ugonjwa wako ni mbaya vipi, ati sijui madaktari wamesema wewe sijui hata umefika mwisho. He is the only true friend. Can you imagine now Lazarus died after being sick. He now ended up sasa hapumui. Heri wewe unapumua. Yeye hapumui, na in fact ameoza hadi anatoa wale wadudu. Hai, oh Jesus. Hai. Aki angekuwa beshte yangu. Hai. Bethany was less than 2 miles. Na alienda. Yani akae 2 days, 4 days. Alafu si ati hata akaapa kiganjo. Ako miles away from you. Fake friends, si ndio? And many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. When Martha heard that Jesus was coming, she went to meet him, but Mary stayed at home. Sasa ndo Betty sasa anakumbuka kukuja kunitembelea after nimekufa, after shida zimenimaliza. Ndo Betty sasa anakumbuka Ursula kwa mahali. Unaona Mary alifanya nini? What did Mary do? Sasa anakuja kufanya, acha tu mimi nikae wapi? And then what did Martha do? She went to meet him. Na hiyo meet up haikukuwa tu bure bure. Tuendelee tuone. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here. Yani si ati alienda kummeet kumshukuru amekuja. Alienda kumblame. And that is what Christians do. We end up blaming God because he just delayed. Because he just delayed. Sasa hata si ati unaenda kupiga magoti umwambie Mungu ni asante kwa ajili ya hali hiyo. Unaenda sasa, Mungu kama ungekuwa, aki kama ungekuja wiki last week. Mungu sasa singekuwa hapa. Lakini alafu tunamaliziana ni sawa tu. Si ndio? Ni sawa tu. Are you really a true Christian? Mimi usinijibu. Let's continue. But I know that even now God will give you whatever you ask.
Jesus is so funny. Yeah? After Lazarus amekufa na, but I know that even now God will give you whatever you ask. 23. Jesus said to her, your brother will rise again. Can you believe that? Mtu amekufa, your brother will rise again. Like, huyu Jesus ana wazimu nini? Like, kwa akili za mwanadamu, will you believe that? But he says that with him everything is possible. Mimi sijui umekosa school fees. Mimi sijui umefika wapi. Hiyo ndoa yako imeshikiliwa tu na uzi. Kale kauzi kadogo ukanyage uende. Mimi sijui kitu unapitia kwa maisha yako. But take it to who? Wamesema upelekee waombezi wale watu wanaanguka chini. Hai Mesia! Yeah! Wamesema upeleke huko. Unatoka huko umepigwa makofi hata kichwa kinakuuma. Umetubu hadi sasa miguu hiyo siku wakikwambia usimame. Yaani hata huwezi simama. Unaambiwa beba kuku ya black. Kwako hata mwenyewe hujai kula kuku, lakini unaamua tu mbele nyuma katikati lazima nitafute kuku ya black. Nipelekee yule mganga alisema ukileta tu kuku ya black, mayai ya chura, sijui shingo ya nyoka. Wewe hata mende akipita hapo unaruka juu, lakini unataka kutafuta shingo ya nyoka. Are you really a Christian? And I'm not apologetically saying this. Shame on you. Yes. Kama unafanya vitu in the darkness, alafu inafika Jumapili we are here clapping all together. Haya madhabahu yatakupiga. I won't apologize for telling you the truth. Yatakupiga. Wewe mama, wewe mzee, usiku sasa ulali, unageuka una face ukuta. Wewe tu ni ta, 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 online tu. Hata bibi anakuomba simu aende amulikie kule nje, hutaki kumpea. I won't apologize for telling you the truth. I won't. Na kama utaningoja pale nje unipige mawe, just know that Jesus is protecting me. Yes. Yaani watu wa Yesu tuko na kiburi juu tunajua anasimama na sisi. He has never failed. Hata kama ata delay akae 1 week, unipige jiwe ya kwanza inipate, ukuje unipige ya pili inipate, be rest assured ya tatu haitanipata, itakurudia. Only because I take my letters to the Lord. So from today henceforth, let's take our letters to Martha answered, I know he will rise again in the resurrection at the last day. Yani umeambiwa huu unapokea uponyaji wako sahi, alafu uko zile za mimi kitu najua tu nitaponea mbinguni, si ndio? Kuna mtu anasema mwili mpya atapewa wapi? Mbinguni. My friend, when he says it is now, it is now. At the right time, God will always make it happen. Haijalishi umekaa 3,000 years, 3,000 miles away, but when the right time comes, hata awe nani, hata simama mbele, hata pinga baraka za Mungu, because it was Lazarus' time. Na alifanyiwa nini? Alifufuliwa. You can imagine, ameoza, hapumui 4 days, anatoa wadudu kwenye mashimo yote ya shingo ya wapi. But when the right time came, what did he do? He rose. We as Christians, he is never late. He is never late. He knows what, inasemekana he has good plans for you. Si ndio? Plans for that life. Don't give up. No matter what the doctors have said, never give up. No matter what the teachers have said at school, huyu mtoto wako hawezi shika. Huyu hata tukuje tu na zile ngoma za kanisa, hakuna kitu inaingia kwa hiyo kichwa. No matter how blockhead is your child, when the right time comes, God will make it happen. Just tell yourself, God is going to make it happen. Tell yourself, I just want to do it, you to do it symbolically. Start tapping yourself.
Just right now. Ninasema jiguze ujiambie, at the right time God will make it happen. Mimi Ursula, at the right time God will make it happen. Haijalishi umekaa kwenu umefika 44 years, wamesema ewe na wewe utazeekea huku nyumbani. At the right time my God is going to make it happen. Haijalishi mzazi anakuambia kwa hii nyumba una mega ugali, si hata uende ukatafute kazi ufanye huku nje, wenzako huku nje they are doing this and that, they are comparing you with others. Just tell yourself that at the right time God will make it happen. No matter how long I've stayed in that tomb, no matter how long wamenifungia huko ndani hadi nimeoza, siangaliki, at the right time God is going to make it happen. And remember, delay has never been yes. And Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he dies. I am the resurrection. Haijalishi umeteleza ukaanguka mara ngapi, atakuinua, atakutoa pale chini. Inaitwa from grass to grace. He is always a faithful God. As long as wewe na yeye mko hivi. Wachana na mambo ya wanadamu, wachana na mambo ya dunia. Haya yote yatapita. John chapter 1 verse 1, it says, in the beginning there was the Word, and the Word was God. Haisemi in the beginning there was mama muombezi mahali, there was some false prophets mahali. Inasema tu there was only one God, and he is the only remaining person. Wewe utakufa, utamwacha, atabakia kuwepo. Alikuwepo tangia enzi za Abrahamu, ako sasa hivi, na tutamwacha hapa na atakuweko. Are we together? And whoever believes in me will not die. And do you believe this? And if you believe that, just give a clap to God and be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Pigieni makofi. Neno zuri sana na I hope kila mmoja wetu amejifunza. Niko na matangazo mawili hayakufanywa. Hiyo tarehe 3 yenye kulikuwa na mkesha wa kanisa, kulikuwa kunafaa kuwe na bonfire ya wanarika. So.